Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea video ya mdada kutokea Kenya ambaye anadai kwamba siku moja alikuwa akiimbaimba sehemu, kulikuwa na watu akasema kwamba anajua sana kuimba na nini, unajua zile ana sauti ya kuimba, anaujua mziki vizuri. Hao watu baada ya kuwa amemwambia hivyo hakuamini. So kitu ambacho akaamua kukifanya ni kwenda msituni na kurekodi video na kuiposti kwenye mitandao ya kijamii ili watu wamwambie sasa kwamba ni kweli anajua kuimba, kama ambavyo wale watu wachache ambao walimwambia live kwamba ni ana sauti ya kuimba. Sasa hapa akaja akaposti hii video ambayo Haji Manara bwana alikuja na kuiposti. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
Kwa majina yangu kamili naitwa Agnes Mukami, natoka Kiambu. Sasa kuna wimbo nilipost, watu wakaanza wakaandika ati uko na sauti ya kuimba. Watu wengi wanaandika tu uko na sauti ya kuimba. So nikasema nikuje huku kwenye hakuna watu, watu wasinichekelee, nikuje huku chini niimbe, mniambie kama naweza imba. Huku hakuna watu, niko peke yangu. So nataka niimbe sauti yangu, mniambie kama naweza imba. Watu wananidanganya juu siwezi imba mbele ya watu juu ni nini, siwezi. Sawa, niko nervous. Niko nervous. Nervous. Acha.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Nasikia nervous. Sijui kwa nini. Nasikia nervous, wacha nirudie.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Kwa majina yangu kamili naitwa Agnes Mukami, natoka Kiambu. Sasa kuna wimbo nilipost, watu wakaanza wakaandika ati uko na sauti ya kuimba. Watu wengi wanaandika tu uko na sauti ya kuimba. So nikasema nikuje huku kwenye hakuna watu, watu wasinichekelee, nikuje huku chini niimbe, mniambie kama naweza imba. Huku hakuna watu, niko peke yangu. So nataka niimbe sauti yangu, mniambie kama naweza imba. Watu wananidanganya juu siwezi imba mbele ya watu juu ni nini, siwezi. Sawa, niko nervous. Niko nervous. Nervous. Acha.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Nasikia nervous. Sijui kwa nini. Nasikia nervous, wacha nirudie.
Ati nimemlambisha, ananiambia chombeza.
Alafu Haji Manara tu akaja akasema kwamba akacheka, alafu akamtagi hapa Zuchu kwa sababu huyu binti aliimba wimbo wa Zuchu. Sasa jinsi ambavyo tu aliimba ni kichekesho kiukweli, watu wengi sana waliweza kucheka. Sasa Zuchu amejitokeza bwana hapa kwa Haji Manara baada ya kuwa ameposti hii video ya huyu binti Zuchu. Kitu ambacho amekuja Zuchu ambacho kitu amekuja kukisema ni kwamba Agnes, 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 akaweka emoji za kucheka sana. So Zuchu anasema Agnes, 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 akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema dada Zuchu kipaji hicho, kwa sababu kwamba dada Zuchu anajua huyo mtu. Yasa kwamba njoo DM nikupe umbea wa Mondi Zuchu. Huyu akaja akasema nimecheka sana walai, kwa sababu kwamba da Zuchu anazingua huyo. Haji Manara akaja akasema Agnes wa Zuchu huyo. Huyu akaja akasema msanii wako huyo, mtapiga hela mno Zuchu, kwa sababu kwamba ila watu, kwa sababu kwamba katuangusha sana dada yangu. Huyu akasema pia kwamba ila moto umewaka, kwa sababu kwamba Zuchu umemuita mara tatu. Huyu akasema kwamba Zuchu ana utani sana huyo Agnes.
Sasa kwamba nasikia napasi kwamba nasikia napasi. Akasema kwamba Zuchu umemwita mara tatu hajaitika. Akasema kwamba Zuchu njoo umchukue Agnes. Akasema kwamba Zuchu utatuulia mtu huku. Akasema kwamba Zuchu ndio maana alikuwa nervous. Anasema kwamba kumbe alijua waweza mshtaki si kwa kuharibu sukari yetu hivyo. Akasema kwamba Zuchu tutamshtaki huyo mtu. Akasema kwamba Zuchu chombeza. Kwa sababu kwamba Zuchu naona umemwita Agi mara tatu aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu, dada Zuchu, hata usipate shida ya kuwaza kwamba hata usipate shida ya kuwaza, huyu kuna shamba nimemwandalia aje kulima nyumbani. Kwa sababu kwamba Zuchu nimecheka vibaya sana, alafu nimekaa na baba mkwe. Akasema kwamba Zuchu jamani, why Agnes? Kwa sababu kwamba Zuchu nimecheka jamani. Sasa kwamba Zuchu, yani Agnes bwana kaimba vizuri kuliko hata wimbo wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, nimekuita na wewe mara tatu, kwani wewe unaimbaje hadi huyu mpenzi wangu kasahau mistari jamani. Akasema kwamba Haji Manara una ujinga mwingi sana. Kwa kwamba Zuchu, hebu muone Agnes bwana, kwamba hebu muone Agnes bwana, tumepata Agnes Zuchu anajua mpaka anajua tena. Kwa sababu kwamba Haji Manara mashabiki wa Yanga hawakutaki eti. Kwa sababu kwamba Agnes hayupo serious dada. Kwa sababu kwamba hatimaye mwenye wimbo wake amejitokeza. Kwa sababu kwamba Zuchu jamani, kwa sababu kwamba Zuchu unapumbaza sana dada zetu, hususan hivi vitoto vya mwaka 2000. Yakasa pia kwamba Zuchu ila haujamsikiliza tu vizuri. Agnes mwakani anajua. Yakaja akasema Agnes naona umemuita Zuchu mara tatu. Kwa sababu kwamba Zuchu alimuita kwamba Zuchu alimuita mara tatu. Yakasema kwamba umemuita mara tatu Agnes, naona Zuchu. Kwa sababu kwamba kaamua kuharibu kabisa wimbo kwamba wimbo wa Zuchu wetu. Yakasema pia kwamba kila akirudia kuimba anahama ki. Da, anasema kazi zina wenyewe hizi. Yakaja akasema kwamba Zuchu naona umemuita mara tatu aisee. Yakaja akasema